Kumekucha. Limsikia mdogo wangu Issa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa Fountain Gate siku mbili tatu zilizopita hapa akizungumza mambo asiyoyajua. Akizungumza mambo asiyoyajua. Mwambie Issa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, nafikiri angekomaa tu na masuala ya kusemea timu yake kwenye mpira. Haya mambo ya mikataba wakati yanatokea sijui kama hata alikuwepo. Mshakula hela yetu Fountain Gate, msijizime data. Kasema mwanasheria, tena ni hela za wanachama. Yaani tunapiga kelele tuchangishane 24,000 24 tujenge timu. Fountain Gate mmetulia na 60 yetu milioni, mmejikausha. Yaani mmejizima data tap. Sasa tumeanza na huyu na nyie tutafata. Yaani mambo kwa hatua. Na tupangie mtu. Anza na huyu Mjerajera, tunahamia kwa Fountain Gate. Taratibu ngoma inazidi kuchanganya. Kwa hiyo Issa Mbuzi, kote ulipo mdogo wangu, mambo usiyoyajua ya kimikataba mikataba kama haya, unaweza kuteleza kwenye ulimi bahati mbaya ukajikuta umeingia kwenye shimo ambalo huwezi kutoka. Maana mpaka saa hizi umeshaingiza timu yako kwenye shimo ambalo hawezi kutoka. Hela za wanachama wa Yanga mnazo, hamjarudisha. Mlisema hamtambui, kumbe mna hela yetu. Mmejikausha kimya. Huu ni ujumbe wangu kwa Issa Mbuzi, ni ndugu yangu nampenda. Ndio nikasema nianze kumpa ujumbe wake mapema. Haya mambo ya mikataba mikataba haya, kama nataka kuyazungumza, niko mwenyekiti wa wasemaji, anifate nimpe ushauri. Zungumzia engo hii, engo hii, achana nayo. Wewe una hela ya wananchi, umeshakula, afu unajifanya utambui kitu, unajizima data. Mambo kwa ushahidi, mzigo wote uko hapa. Leta mtu fyoko, tunaweka mezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini Yanga tulikuwa tunasema huyu mchezaji aombe msamaha? Nafikiri mwanasheria amegusia hapa. Jambo hili waliinitiate wao wenyewe, ndio walilianzisha, wakiomba kwa uongozi wetu, kamati yetu ya utendaji, kwamba tunaomba ili Yanga mkatoe shauri pale TFF mliotoe. Yaani kama mahakamani unapeleka kesi, baadaye unaenda kuambia hakimu sina nia kuendelea na kesi, unaitoa kesi yako. Wao ndio waliiomba klabu ya Yanga kwamba tunaomba muende mkatoe ile shauri na haya mambo tuyamalize. Na sisi kwa uungwana wetu, kwa kuzingatia pia mchezaji huyu ana familia, anatakiwa acheze, aendeleze kipaji chake, tukawa tuko tayari kufanya hivyo kwa makubaliano kwamba huu msamaha sikuombee mtu mwingine yoyote, inabidi uombe wewe. Hayo yalikuwa makubaliano kwamba huu msamaha asikuombee mtu mwingine yoyote, ni wewe. E bana, nani? Tulishakubaliana. Kwa hiyo haya yaliyotokea wiki hii tulikuwa tunazungumza, tunakumbushana kwenye yale ambayo tulikubaliana nao. Sasa leo amekuja mwanasheria hapa wa Yanga, na mimi siongezi neno, kashasema jambo lipo kwenye kamati ya sheria, ameshachambua vifungu, ameshachambua mikataba, ameshaweka wazi kila kitu. Kwa hiyo sisi sasa wanayanga wote, wanayanga wote duniani, wanayanga wote duniani, ni rasmi tuko macho kwenye jambo hili. Zile kanuni ambazo zilitungwa, ambazo hatukutunga sisi Yanga, hatukujitungia wenyewe, zilitungwa kutuongoza kwenye mpira wetu. Sisi wanayanga tuko macho kuanzia leo. Sasa tunaiomba kamati ifanye kile ambacho kanuni zimeelekeza. End of the story. Tuko macho wanayanga duniani kote, kwa sababu kuna hela yetu imo humu ndani, hela yetu wanachama imo humu, imetumika hapa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kumekucha sasa, kumekucha sasa, kumekucha. Tutakuwa macho, hamna atakayefunga jicho, kwa sababu kuna hela yetu wananchi ya ada imetumika hapa. Wanayanga wote duniani tutakuwa macho kwenye hili jambo mpaka tuone mwisho wake ni nini.
Kanuni ambazo zinatuongoza, tunataka tuone kanuni hizo zikitumika kwenye hili jambo. Huo ndio wito wangu kwa mashabiki na wanachama wa klabu hii bora kabisa. Tunaposema daima mbele nyuma mwiko, ndio mambo kama haya. Ile daima mbele nyuma mwiko ndio mambo kama haya Yanga Afrika. Na muda tunao, na nguvu tunazo, na sababu zipo za kutosha kuwa macho kwenye jambo hili. Tuna kila sababu ya kulipambania sasa hili jambo nginja nginja mpaka tufike mwisho wake. Tumeshakuwa na upande wetu wa busara, mmeshauona na dunia nzima imeona upande wetu wa busara tulichokuwa tunakiomba, na tunawapa upande wetu mwingine sasa wa Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, mikataba hii kihitaji picha nitawapa, muende mkaichambue vizuri. Na wale ambao mlikuwa mnachambua juzi kwamba Yanga walimzunguka mchezaji, sijui hawakuongea na timu, ushahidi tumeshawapa hapa. Sisi sio watu wa kukurupuka. Yanga ina viongozi wenye akili kweli kweli wanaojua mpira wa Tanzania. Hatuwezi hata kwa bahati mbaya mchezaji ana mkataba na timu nyingine, Yanga Afrika iende ikamzungukie ongee naye. Taratibu inaelekeza mwenye mkataba fata klabu yake. Tuliwafata Singida Fountain Gate. Taratibu zinaelekeza mchezaji mwenye mkataba ifatwe klabu yake. Tuliwafata na wamekula hela yetu. Na tuko tayari popote pale kutoa haya maelezo, popote pale tuko tayari. Watu wasikae wakachafua viongozi wetu kwamba Yanga eti walikuwa hawajui taratibu wakamzungukia mchezaji mwenye mkataba. Hakuna. Hakuna. Toka mwezi wa 4 tulikuwa tunatambua mchezaji ana mkataba na uongozi ukazungumza kwanza na klabu. Ruhusa ya Yanga kuongea na mchezaji itolewa na klabu baada ya kukota kibunda chetu. Ndio ruhusa itoka pale. Acheni kuchafua chafua viongozi wa Yanga kwamba wao sijui hakuna. Ukweli ndio huu tumewaambia leo, huu ndio ukweli ambao tulikuwa tumeuweka kwa sababu ya busara ambao waliiomba wenzetu itumike. Huu ndio ukweli. Hatukumzungukia mtu yoyote. Tulifata kile ambacho kanuni taratibu zinaelekeza kwenye mambo ya usajili. Na jambo hili tumesema tuko tayari kwa mtu yoyote, sio hao Fountain Gate, sio hao wanaomiliki mchezaji wala klabu yake ya sasa hivi. Yoyote anayekuja mbele tutaruka naye, kwa sababu ushahidi wote upo hapa, wote tunao na tumeshawasilisha kwa kamati. Sasa nyie oneni kama siara hivi, oneni kama utani hivi, oneni kama jambo kama endeleeni kumtumia, oneni kama utani hivi. Si unaona kama tunataniana hivi kama msitumie, mnatumia, endeleeni, mtumieni. Nyie mtumieni. Muda wa sisi kutumia mambo yetu ushafika sasa. Naamini wanayanga wamenielewa vizuri. Na naamini wanayanga wameelewa vizuri sakata zima hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tulipofikia mwisho. Ni wakati sasa wanayanga kuwa macho na kuwa tayari kuisikiliza kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenye hukumu ya jambo hili. Muda wa kucheka cheka, muda wa utani utani tumeshaumaliza. Tunakuja sasa pale ambako klabu hii inasema daima mbele nyuma mwiko. Tutapambana na hili jambo mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Ili tukomeshe haya mambo. Asanteni sana. Lakini nikiendelea kuongea hapa, hatuna muda maswali.